Mfano, unaomba Mungu akupe labda ada au hitaji fulani. Umeshamaliza kuomba, bado hauna lile pumziko moyoni mwako. Bado akili zinarukaruka na kukimbia na kuzunguka huku na kule ili kutafuta suluhisho ya kitu ambacho tayari umeomba Mungu akusaidie. Kama unakuwa na hiyo hali, basi video hii itakusaidia sana kutatua tatizo. Yaani tatizo la moyo inakuwa ina expose tatizo lililoko ndani ya moyo wako ambalo unatakiwa urekebishe haraka. So tatizo liko wapi? Kuna matatizo mawili kwenye hili jambo ambayo yamekaa pamoja. Tunajua kutokuamini ni moja ya matendo ya mwili ambayo sisi wa Kristo Yesu tumeusulubisha hiyo hali, hatutaki kuwa nayo, na nafsi yetu imewekwa huru kutoka kwenye hali ya kutoamini. Tunajuaje kwamba kutoamini ni mojawapo ya tendo la mwili? Anasema hivi, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. So hali ya kutoamini ni dhambi, lakini kuna ngome za kutoamini. Sasa hizi ngome ndio zinazofanya kwamba hata ukimuomba Mungu bado uishi usiamini kile ambacho umemuomba Mungu. Umemuomba Mungu lakini bado unaishi kana kwamba mtu ambaye hajamuomba Mungu. Pamoja na kwamba umemuomba, lakini bado una mzigo ule ule. Na ngome hii imetoka kwenye utu wa kale ule, yani ule mfumo wa kwanza tuliokuwa nao wa maisha kabla hatujampokea Yesu Kristo. Ule mfumo ule ambao uko kwenye katika fikra zetu, zile pattern of life, pattern of thinking, mfumo wa kufikiri, mfumo wa kuishi. Kama ukishampokea Kristo Yesu na usipouvua, unaweza ukakusumbua tena kwenye baada ya kumpokea Yesu Kristo. Kivipi? Umeona hapa? Huyu ni mtu kabla hajawa na Yesu. Kila mtu alikuwa na mfumo huu wa kuishi. Kwa mfano, ana mpango, anataka kujenga nyumba. Ili awe na kwamba atajenga nyumba, anaangalia namna atakavyotimiza huo mpango wake wa kujenga nyumba. Kwa hiyo anaangalia kwa mfano labda ana biashara, ana mshahara pia, anaweza akakopa pia, ana baadhi ya nini ya akiba. So akijumlisha hivyo vitu, umeona hivi vyote anavifanya katika fikra zake. Akiona kuna possibility labda mshahara peke yake unaweza kujenga, au mshahara jumlisha biashara unaweza kujenga, au biashara peke yake inaweza kujenga, au mkopo unaweza kutumia kujenga nyumba, au akiba alionayo inatosha kujenga nyumba, au mchanganyiko wa vyote vinatosha kujenga nyumba. Anakuwa ameshatengeneza picha kichwani. Sasa ile picha ndio inampa imani, inampa uhakika wa jambo analotarajia, yani kujenga nyumba. So ndio inakuja kwamba definition ya imani inasema ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia. Kwa anatarajia kujenga nyumba, ameshakuwa na kwenye akili zake amepata picha ya jinsi gani atakavyojenga nyumba. Unaona? Sasa hii ni mfumo wa mtu yeyote hata ambaye hana Yesu anawaza namna hiyo. Huu ni utu wa kale. Na mfumo huu ni mzuri kwa sababu unaweza kuutumia. Kwa mfano mimi mtu akija kwamba anataka nimpatie program ya kompyuta na najua ninayo. Kwa hiyo na najua jinsi ya kuinstall. Kwa hiyo tayari nina picha kichwani jinsi nitakavyofanikisha ile jambo. Kwa hiyo nakuwa na kwamba nitampatia ile huduma. Unaelewa? Ndio ile Biblia inasema kwamba mtumieni akili ipasavyo lakini msitende dhambi. Kwa sasa ukimpokea Yesu mambo matatu yanafanyika. Jambo la kwanza, roho yako inafanywa kiumbe kipya, roho yako. Sawa. Alafu nafsi yako inawekwa huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi na mwili. Alafu anasisitiza, anasema uvae nini? Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So huu utu mpya unaovaa umetoka upo tayari kwenye roho yako. Kwa hiyo kinachoambiwa kuvaa hapa kama vazi ni nafsi yako. So unaweza ukawa umempokea Kristo, wewe ni kiumbe kipya, lakini pattern za kwanza ambazo mwili ulikufundisha na dhambi ilikufundisha ziko kwenye nafsi yako. Hizi pattern zimebaki kama mavazi, inatakiwa uyavue ili uvae utu mpya, uvae pattern mpya za roho yako ambazo zenyewe zimeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu roho yako ndio ilifanya kiumbe kipya. Usichukue kutoka kwenye roho yako, uvae kwenye nafsi yako. Sasa pia mojawapo ya kitu cha kuvaa ni imani. Nafsi yako kwanza ilikuwa imezoeshwa kuenenda kwa kuona, lakini sasa itakiwa sasa izoeshwe sasa kuenenda kwa nini? Kwa kuamini kile ambacho Mungu anasema au ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo sasa kama hujavua, ulikuwa ni mtu ambaye kila kitu unakiona. Sasa ikitokea Mungu amekwambia kitu ambacho kwa akili zako za kawaida hakiwezi kutimizika kwa akili za kawaida. Kwa mfano, mtu wa kwanza alikuwa anaishi kwa namna hii kwamba yeye kabla hajafanya ili awe na uhakika na chochote, lazima awe na picha kichwani ya jinsi kitu kile kitafanyika, ambazo ni njia za kibinadamu na njia za mwili. Lakini ukimpokea Yesu, Mungu yeye ni mkubwa kuliko hivi vitu vya kimwili, anaweza akavitumia au asivitumie. Kwa hiyo inatokea kwa mfano kama Ibrahimu. Sasa Ibrahimu yeye alipewa ahadi ambayo ni nje ya fikra za kibinadamu. Alikuwa hana nguvu za kiume kwa sababu ameshafikisha kama miaka 100, unaona? Na Sara mkewe ni tasa mpaka uzee. Pia Sara ameshapita namna ya kawaida ya wanawake kuzaa, wameshafika menopause. Kwa hiyo sasa ukitumia mfumo wa mtu wa kale utafeli, hasa kama umepewa ahadi na Mungu.
Unafeli. Sasa hapa Ibrahimu amepewa ahadi ambayo kwa akili haiwezekani. Ibrahimu yeye alipewa ahadi ambayo iko nje ya fikra za kibinadamu, kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa jinsi ya kibinadamu, ili uweze kuamini kwamba utapata mtoto, kwanza uwe na nguvu za kiume, afu mke wako awe na nini? Awe na uwezo wa kuzaa, asiwe tasa, afu pia asiwe amepitisha umri ule wa menopause. Sasa Ibrahimu anakuja kupewa ahadi nje kabisa ya vitu ambavyo unaweza kupiga picha kichwani ukaona kama vinafanikiwa. Kiasi kwamba kwa sasa uhakika wa Ibrahimu haukutegemea vitu vya jinsi ya mwili. Ndio maana Biblia inasema kwamba naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa. Mbona mambo gani yasiyoweza kutarajiwa? Haya ni kwa jinsi ya kibinadamu, hauwezi kutarajia kupata mtoto kama hauna uwezo wa kuzaa kwa jinsi ya kawaida. Huwezi kutarajia hiyo kitu. Kwa Mungu tu ndio inawezekana. Kwa Ibrahimu aliamini kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa kwa jinsi ya mwili, hayawezi kutarajiwa. Ila kwa Mungu unaweza kutarajia. Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa wazao wako. Kwa hii imani itoka kwa Mungu, hakujitungia. Aliambiwa na Mungu kwamba utakuwa hivyo. Kwa hiyo inatokea sasa sana sisi tumeambiwa mambo fulani yakija mbele yetu tusijisumbue kwa lolote. Na uzuri katika Kristo Yesu, katika Agano Jipya, hakuna chochote ambacho kinakupata wewe mtu wa Yesu ambacho hakimuhusu Yesu au hakimuhusu Mungu kwa saizi. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kila aliyemwamini Yesu Kristo, anasema hivi katika hii dunia ya sasa, kwa sababu hakuna miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa hiyo Biblia ikasemaje? Ikasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru na haja zenu zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo likitokea jambo lolote ambalo unaona kabisa ni nje ya fahamu zako, ni nje ya uwezo wako wa kibinadamu na ni nje ya fikra zako, Biblia imesema usijisumbue kwa hilo neno. Unachotakiwa ni kufanya nini katika hilo neno ambalo huliwezi na liko juu ya uwezo wako? Kwa mfano, mtu anatakiwa, unataka ada milioni 10 alafu hauna na inatakiwa ndani ya siku 3, na unajua kabisa kwa akili za kawaida na kwa jambo kwa namna ya kawaida haiwezekani. Jambo hilo lisikuingize kwenye anxiety. Usianze kuhofu na akili kuanza kuzunguka zunguka. Ukianza kuzunguka zunguka na akili inaanza kuhofu na kuzunguka zunguka, inamaanisha kwanza hujaomba, na kama umeomba bado unaendelea kuzunguka zunguka, inamaanisha una tatizo la kutoamini. Una hauamini kwa sababu ya kwamba haujapata picha kichwani. Lakini mtu wa Yesu Kristo hatakiwi kutegemea picha tu ya kichwani. Umeona, mtu wa mwilini yeye anaamini kwamba atajenga nyumba baada ya kuona uwezekano wote wa jinsi ya kawaida na amepata picha kichwani. Lakini sasa katika Wakristo Mungu sometimes anatuingiza kwenye mambo ambayo huwezi kuna picha yoyote kichwani ambayo unaweza ukawa nayo. Huna picha kabisa ya jinsi gani yatawezekana. Huwezi, yani hata ukijaribu kuimagine possibility zote, huwezi, hujui namna ya kuchomoka. Hizo situation kama hizo ndio ambazo huwa zinajaribu imani yetu. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunamwamini Mungu katika yale tu ambayo katika akili zetu tunaona yanawezekana. So kwa mfano, mtu anamwamini Mungu kwamba atajenga nyumba, unaona? Kwa sababu tayari ameona kwenye fikra zake kwamba kwa biashara anazofanya na mshahara anaopata au kwa saving alionayo atajenga nyumba. So hii ni imani iko bado kwa jinsi ya nini? Ya mwili, sio imani ya Mungu. Lakini tumekosea. Sometimes tunamwamini Yesu Kristo, tunapokea uzima wa milele, lakini katika maisha ya kawaida ya kuishi na Mungu kila siku, tunataka tumwamini Mungu kutokana na vile ambavyo tunaona kichwani mwetu vinawezekana. Sasa tukiingiaga sasa kwenye vipengele ambavyo hata kwenye fikra za kawaida hamna, hapo ndio tunachanganyikiwa akili sasa. Akili zinaruka. Akili zinaruka kabisa, kwa sababu unajiuliza wewe vipi? Basi unamwamini Mungu wewe? Kwa nini sasa akili zinaruka? Hapo maana yake nini? Anafunuliwa kwamba alikuwa hajajifunza kumwamini Mungu inavyopasa. Kwa hiyo ilipotokea alikuwa anaweza kumwamini Mungu katika yale tu ambayo kwenye akili zake alikuwa anapata nini? Pata picha kwamba hii inawezekana, anaweza nikafanya biashara, Mungu anaweza akamleta mtu yoyote nikapata, akamleta mteja mmoja nikapata hela nyingi. Umeona? Anaamini kwa sababu imani yake iko based kwenye kitu ambacho kwa picha ya kawaida kinawezekana. Lakini ukiingizwa kwenye mambo ambayo hata picha ya jinsi gani unachomoka haipo, hapo sasa ndio unajaribiwa sasa kuonekana, je, unaweza kumwamini Mungu hata katika yale ambayo kwa akili za kawaida unaona hayafai? So Ibrahimu yeye aliweza hata katika yale mambo ambayo kwa akili za kawaida alikuwa hawezi kupata picha jinsi inavyowezekana. Hivyo basi tunaona kumbe tatizo hili linatokana na ngome ambayo ni tabia ya mtu wa kale. Tabia gani? Tabia ya Tomaso, kwamba unaamini kitu baada ya kukiona. Kama Tomaso baada ya kuona ndipo akaamini, na sisi tulikuwa hivyo. Sasa huo mfumo ni mfumo wa mtu wa kale ambao sasa ni mzuri kumtumia kama huo mfumo unaweza kuutumia kwenye mambo yako ya kawaida, kufanya kazi na nini, kuangalia kama kazi fulani itafanikiwa au la. Lakini inapokuja kwa Mungu, Inakuwa ni changamoto kama ukitaka umwamini Mungu baada ya kujua jinsi gani atakavyokusaidia kile kitu. Kwa Mungu akikupa ahadi kwamba labda atakupa milioni 10, haitakiwi uanze tena kuhangaika na kutafuta ni jinsi gani Mungu atatimiza neno hilo au atatumia njia gani. Yaani sio lazima upate picha kichwani ya jinsi gani atakavyotimiza ili kwamba lile neno litimie. Kwa hiyo Mungu akikwambia nitakusaidia msaada fulani, ni hatari sana kuanza kudhani Mungu atakupa ule msaada kwa kutumia njia fulani ambazo kichwani mwako umezitunga mwenyewe. Hata kwa mfano kama unafanya biashara, unadhani Mungu atakusaidia kupitia biashara zako, labda atakupa zile hela kupitia biashara, au kama ni mshahara unadhani Mungu atakupa hela kupitia ule mshahara, au kama ni vyovyote vile, kama ni watu utadhani Mungu atakusaidia kupitia watu. Hizo ukitunga namna hiyo ni umembox Mungu, umemfunga Mungu, unadhani Mungu yeye njia zake ni hizo tu ambazo wewe umeziweka kichwani. So ikitokea Mungu hatembei kwenye hizo njia ambazo umezitengeneza kichwani, utafeli na utaanza kupanic. Na sometimes Mungu anaweza kukuingiza kwenye majaribu ambayo hata ukiweza ukijaribu kuimagine na kutafuta picha kichwani jinsi gani jambo hilo litakavyotoka au jinsi gani litakavofanikiwa, unashindwa kupata. Kwa hiyo hapo ndipo utakapojaribiwa kama kweli unaweza kumwamini Mungu hata kama hauoni namna utakavyotolewa au la. So haya mambo ya kupanic na kuwa na stress na kuhangaika yanatokana na ngome itokanayo na mtu wa kale. Ni ngome ya tabia ya mtu wa kale. Mtu wa kale yeye alikuwa haamini kitu mpaka apate picha jinsi gani kitakavofanikiwa. Kwa hiyo tunajaribu kumuhusisha tena Mungu hata baada ya kumpokea Yesu. Tunajaribu kumuhusisha Mungu tena kwa mfumo ule ule wa kwanza. Unajaribu kuishi na Mungu kwa mfumo wa kwanza. Kwa Mungu akikuahidi kitu, unajaribu kufikiria kwamba kile kitu atakitimiza kwa namna gani, alafu unatengeneza ule mfumo. Ukitengeneza ule mfumo unafeli na inakuwa sasa changamoto kwamba Mungu akikuahidi jambo, ukishindwa kupata picha jinsi gani atakapokufanyia, unashindwa kuamini. Kwa sababu gani? Huo ni ngome ya mtu wa nini? Wa kwanza, ni filter ambazo umezitengenezea. Kwa hiyo cha kufanya sasa, inatakiwa usitoe hizo filter. Kwa hiyo tunaona kwamba mara nyingi tunajisahau, tunampangia Mungu jinsi atakavyotujibu, tunataka ajibu kwa njia ambazo kwa akili zetu ndio tunaona zinawezekana. Hizo ndio zinaitwa filters sasa. Na tatizo linazuka kama muda mwingi unazidi kwenda, hauoni Mungu akiwa amekujibu kwa njia yoyote katika zile ambazo ulizani Mungu anatumia kukusaidia. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, zile njia zinavyozidi kupungua, unazidi kupanic, stress inazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Mungu alipokupa ahadi au ulipomwamini Mungu na kumwomba Mungu kwamba akusaidie, ulimtengenezea mfumo ambao atatumia kusaidia. Kwa hiyo toa filter. Na tatizo tena linazua kama ukiingizwa. Unaona? Kwa hiyo inakuja kama hivyo, umetengeneza filter zako au umeingizwa kwenye jaribu ambalo halina namna ya kibinadamu ya kutoka. Ukiingia kwenye jaribu utashindwa kumwamini Mungu kama wewe unamwaminigi Mungu kwa kutumia filter fulani. Unamwamini Mungu kwa mfumo wa kwanza mpaka uone. Kwa hiyo usipoona kichwani jinsi Mungu atakusaidia unashindwa kumwamini. So Mungu sometimes ili kutukuza huwa anatuingiza kwenye mambo ambayo hata ukijaribu kutafuta picha kichwani, hata ukijaribu kuuliza unakuta hakuna gari aliyechomoka kwenye tatizo. Alafu Mungu anakupa ahadi kwamba atakuchomoa. Unaona sasa? Hapo ndipo utakapokuwa unajaribiwa. Je, utamwamini Mungu au utakuwa unaishi kwa mfumo wa kwanza mpaka uone au mpaka upate picha kichwani ndipo muamini kwamba unamuomba Mungu lakini hujui jinsi atakapokutoa. Kwa hiyo moyo unaanza kukimbia kimbia kwa sababu bado haujaona jinsi atakapofanya nini, atakavyokutoa. So kwa hiyo itabidi ubaki pale kwamba Mungu anaweza yote, ni mwaminifu na anafanya sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo kwa sababu anaweza yote, anaweza kukuambia kesho nitakuja. Asikwambia atakuja kwa mfumo gani. Kwa hiyo hutaki kutunga. Ukitunga tu kwisha habari yako. Atakuja kwa njia ambayo hukutegemea. Unaona sasa hiyo kitu eh? Kwa Mungu ni Mungu, ni ana mamlaka yote, kwa sababu anaweza yote, ni mwaminifu na anafanya sawa sana mapenzi yake. Basi ukimuomba chochote kwamba akusaidie, usijaribu kutengeneza namna ambavyo atakusaidia. Na ukiona umeshaomba bado unawazawaza na kurukaruka, ujuaje umemshamtengenezea njia au unajaribu kuamini kwa jinsi ya mtu wa mwilini. Ya mtu wa mwilini anaamini vipi? Yeye akishaona ndo anaamini. Kwa hiyo kama umetokea jambo ambalo umemuomba Mungu na hujaona jinsi atakavyokusaidia, unashindwa kuamini, unabaki unayumbayumba na kuhangaika na kuhaha na kurudia rudia, unadhani Mungu hajakusikia au yani hui na ujasiri wowote. Kwa sababu gani? Ukishaona tu unaomba, umeshaomba bado huna ujasiri, moyo wako bado umekujamana, unahangaika, ujue una nini? Hilo ndio tatizo la ngome nini ya moyo mbovu wa kutoamini. Limetokana na kitu gani? Na hilo tatizo la nini? La wewe kuweka filter. Afu jiachie mikononi mwa Mungu, kwa sababu Yesu alisema kwamba hata unywele wetu mmoja ukianguka anajua. Kwa Kwa hiyo ukishajiachia hivyo, Yesu alikuwa anasema kwamba hakuna anaweza kumpata isipokuwa lile ambalo limeruhusiwa na Baba. Kwa kama kuna jambo kubwa limekupata au umeingia kwenye jambo kubwa ambalo kwa akili za kibinadamu haliwezekani, ukamuomba Mungu, mwachie Mungu. Usianze kuwaza kwamba itawezekanaje tena. Akili kama haipati namna ya kutoka. Kwa mfano, mtu mwingine alimuomba Mungu, hapo baada ya muda fulani mwanadamu akamwahidi, moyo ukawa umetulia na furahi. Mwanadamu alipokuja na excuse kwamba sitafanya hicho kitu, ana panic. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe ile imani aliyokuwa aliyozani ni Mungu ile imani aliyokuwa nayo kwa Mungu ilikuwa inategemea njia fulani ya kibinadamu ambayo alikuwa ameitengeneza. Kwa hiyo ya kibinadamu ilipofeli akapanic. Unaona sasa? So ndio tunafunuliwaga namna hiyo. Unaweza ukawa umemuomba Mungu jambo fulani, alafu ukaona kama kanuru kalile jibu kuja, kanakuja labda kwa njia fulani, alafu kanakuwa cancel. Kwa hiyo kwa muda ule utashangaa, wewe utajua tu kwamba ukipata kanuru fulani kwenye akili zako, akili zinaamini. Unajua unatembea kwenye amini za kimwili, imani za kimwili. So inatakiwa tuondoke kwenye zile imani za kimwili za kuona ndio uamini. Tubaki tu kwamba Mungu yeye namjua, ni mwaminifu, anaweza yote na anafanya sana mapenzi yake. Unapodili na Mungu toa filter. Ila unapodili na wanadamu unaweza kuweka hizo filter zako kwamba hivi na hivi na hivi, lakini unapodili na Mungu wa kweli toa filter. Mungu anayeweza yote ni mwaminifu na anafanya kwa mapenzi yake. Anaweza kukuambia atakupa hela, hajakwambia atakupa hela kwa namna gani, au atakufanyia jambo fulani na hajakwambia kwa namna gani. Usijiingize kwenye kutafuta kujua ni kwa namna gani. Ukijiingiza tu kwa namna gani utafeli.